Kama ilivyo adas, kama kawaida ni Zigos juu ya Zigos. Naam, ni mimi Edo DJ na kuletea tena Zigos juu ya Zigos. Ehe, zigo lenyewe linaitwa Snake Shua. Snake Shua, Shua ni dada huyo hapo ambaye alianza kufanya hiyo kazi ya kuchimba kifusi kwa muda mrefu kidogo. Sasa amerudi kazini leo. Ehe, akapitiwa na kausingizi kidogo hapo kazini, akiwa kazini kwake. Ehe, sasa kilichompa usingizi ni kama moshi kwa mbali. Najua wewe mwenyewe hapo umejionea. Kuna kamoshi fulani hivi kalikuwa kanatoka ndo kamempa usingizi huo. Katika usingizi anaona mbona kama kuna mlio umetoka hapo, umemshtua kidogo. Oh. Inatisha sana na inasikitisha sana. Naam. Dada sasa ameshituka. Alright, achiche. Yaani nimepiga kazi hapa, Mola ndo analetea msosi sasa hivi. Si mayai haya. Yalikuwa ni mayai. Sasa haelewi ni mayai ya nini. Unajua kule wa China hata yai la gundi lile ni chakula kwao. Yaani hawaachi kitu, yaani wanakula chochote kile. Kwa hiyo walipoletewa eggs kama hizo hapo akasema oh right. Msosi huo. Sasa yametoka yale mayai, akaona hayatoshi, anazidi kuongeza. Nataka sema endelea kutoa bwana. Sasa katika kufungua akaona kuna kitu kinamvuta, akapiga kelele. Ni ukelele, alitoa ukelele. Angekuwa kwetu huku ni ukelele wa hatari sana huo. Sasa kuna kitu kinatoka hiyo zigo juu ya zigo ndo snake mwenyewe Shua. Dada Shua amebanwa mkono wake kwa ndani, hapo zigo linatoka. Ehe, linazidi kutindua udongo namna hiyo. Dada anazidi kuona kitu zito, mama, mama, kitu zito kinatoka. Amekata moto. Yaani amesizi kwa muda, amesinzia, wanaita amezilai kwa muda. Kwa sababu kitu alichokiona ni sio cha kawaida. Snakes kama hiyo hapo, dude zinakuja hivyo. Hata wewe kidogo inaweza kukushtua. Katika hali ya kibinadamu dude zinakuja. Hatari mno. Sasa ili dude linajaribu kumzunguka huyu dada snake. Shua. Linamzunguka mdogo mdogo. Sasa linajaribu kumzunguka namna ambayo kama linataka kumviringa mwili mzima ili aondoke. Alikuwa anatoa kifusi, sasa ndio kimempeleka ndani namna hiyo. Napeleka na mayai yake na mayai yake naingiza ndani huko. Ameshapelekwa ndani, kwisha habari yake. Ni Edo DJ, Edo DJ. Sasa namna gani dada anakuja, ambaye huyo dada anaitwa Lulua. Lulua walikuwa wanafanya kazi pamoja. Sasa anafika eneo la kazi mwenzake amuoni, anaona mayai. Na yeye alivomloo huyu dada. Achagi kitu huyu. Anasomba chochote pale. Alichokiona amesomba. Sasa anaangalia hii kitu imetoka wapi? Angalia ndani anaona anajaribu kuingiza mkono. Anaingiza mkono na amevuta kidogo. Ametesti zari. Kwetu kwetu huku nasema ametesti. Amenasa. Ampigwa kama shoti akatoka kwanza. Kaenda kuita wenzake msaada. Wanakuja rundo namna hiyo. Jamani, kuna hatari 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 hatari. Kuja kuangalia ni nini sasa kilichomsibu ndugu yao. Wanakusanya ex hizo hapa sasa. Ni mayai hayo. Wa kiume cha ajabu wa dada, mdada ndo anakuwa wa kwanza. Yaani si wa kiume tunaitoga ni msaada katika familia, lakini sio kwenye tabu kama hizi. Jamaa alitesti zale akakimbia kidogo. Akaacha nafasi, maana ni shida, ni tabu. Ehe. Katika kuacha nafasi, angalia ni nini kipo ndani huko. Oh. Anajaribu kuangalia, maana yeye anajitoa sadaka sasa. Anaingiza kichwa ndani. Kuja kwa amevutwa. Vutwa namna hiyo, vutwa, vutwa, anapelekwa, anapelekwa. Bahati nzuri shimo limemsaidia, ni jembamba kidogo, angepita na yeye. Tabu gani? Naam, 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 naam. Wamekaa kusikilizia pembeni. Ni nini haswa? Ni nini? Jamaa anajaribisha spedi, anaenda kujaribisha na spedi. Ni nini hichi? Weza tunaweza tukakichota kwa spedi au la? Anajaribu kupiga shabaha, ameshindwa. Shabaha chali, hana shabaha jamaa.
Thẳng vào bên trong chứ.
Amenyimwa shabaha.
Ehe. Sasa anajaribu ndogo ndogo hii hapa, pengine inaweza kapita. Jaribisha namna hiyo hapo. Oho. Piga namna hiyo, imepita imeenda. Ii, akakimbia kwanza. E bwana eh. Kama ndio wa kwanza kugusa katika hii channel hiyo, jaribu kusubscribe hapo. Ehe. Eddo Bwengele, Edo DJ, gusa hapo ili tuendelee. Mzigo tunaishia hapa, part 1 inaishia hapa. Ehe. Part 2 tunaisikilizia namna hiyo.